Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Kenya. Tuungane tafadhali, nawaomba sisi wote tuungane kabisa. Huu ni wakati wa kuzungumza maneno ya Kenya. Vile kuna mpango ama wakati mwingine unaona jukumu la kugawanya pande hii ya taifa la Kenya, kuna jukumu pia kugawanya pande ingine ya Kenya. Nyinyi na sisi na kila Mkenya ambaye ako nchi hii, sisi sote ni ndugu na dada. Tafadhali tuzungumze haya maneno ya vile nchi yetu itaenda mbele tukiwa sisi wote pamoja. Na ninawahakikishia kwa niaba ya wale wengine ambao hatuko nao hapa kwamba tutashikana pamoja. Huu ni wakati wa kujenga taifa letu na ni wakati wa kukaa pamoja. Hatuwezi kuwa wajinga hivyo eti wakati nchi yote na Wakenya wanataka tuungane, tuanze sasa mambo mengine ambayo inaweza kuharibu nchi yetu. Sisi kama wale ambao walipigania uhuru wa nchi hii, we have a debt with history at this point in time, and that responsibility we will execute. We will make sacrifices. We have to and come together and ensure that we build a united country. Sikue sisi wote pamoja. Nawaomba tafadhali, tukiangazia masuala kama ni shida ya pande hii ya Kenya, lakini tufikirie pia kwa sisi sote tuko katika nchi moja na tunataka kutembea pamoja na nyinyi, tuendelee kuishi kama ndugu na dada. Shida ikitokea, mnajua 2007 wakati mambo ilitokea kule, sisi sote tulikuwa tunaumia tukiwa pamoja. Hakuna mtu dunia hii hateseki na hii maneno tunazungumza ya SHA na mambo kama hayo. Wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi, tutaongea haya kwa upana na kwa undani na kuhakikishia nyinyi kwamba tutafanya sehemu yetu vile Mungu atatuwezesha kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na tunaendesha nchi yetu na tunaenda pamoja.